Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Ninapotafakari wapendwa, upendo wa Mungu kutupenda, kutoa muda wa kutuvumilia, maana hapendi hata mmoja apotee, lakini wote waifikirie toba. Moyo wangu unashangaa kwa kweli, nasema matendo ya Mungu yapita fahamu. Mungu wetu apewe sifa. Kipindi kilichopita wapendwa, tulizungumza neno la Mungu katika kitabu cha Marko sura 12 mstari wa 28 mpaka 31. Ni mmoja wa wanasheria ambaye alikwenda kumuuliza Yesu, Mwalimu, ni amri ipi, ni amri gani iliyo kuu? Bwana Yesu akamwambia, umupende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa roho yako yote, kwa akili zako zote, kwa nguvu zako zote, na umpende jirani yako kama nafsi yako. Upendo wa Mungu. Kweli haya ya 30 ndio kwenye nilisema zaidi, upendo wa kumpenda Mungu, kumpa nafasi ya kwanza, kumpenda Mungu katika yote. Mungu atusaidie sana. Na katika kitabu cha Yohana wa kwanza sura 2:15 mpaka 17, neno la Mungu linatuambia usipende dunia wala mambo yaliyomo. Katika dunia mna tamaa ya mwili, tamaa ya macho na kiburi cha uzima. Na vile vyote havitokani na Mungu, vinatokana na dunia. Mungu wetu atusaidie sana. Wamama, wa dada, niliwaambia mambo ambayo yanahuzunikisha Mungu. Tumevuka kiasi, tumepitisha mambo ya kupenda kupendeza, kuonekana kwa nje, kwa macho ya tamaa ya mwili imetugandamiza sana, na hayo yanamhuzunikisha Mungu wetu aliye mbinguni. Kwa kweli mambo yanazidi. Niliwaambia gisi dada ambaye alikuwa anaenda kuimba, lakini nguo anavaa jipe nafika huko. Nikamwambia haiwezekani dada kusimama mbele ya watu hivyo. Wewe unaona inapendeza, ukijiangalia unaona inapendeza, lakini mambo ambayo yatafanya, wangapi watafanya dhambi kwa ajili yako mpendwa. Na mwingine dada niliwaambia ambaye anavaa nguo inatoboka huku, niko naonyesha miguu yote. Kwa nini? Yeye anaona inapendeza. Tamaa ya macho inatesa watu wengi. Na tena nilimuona dada alikuwa mama na mume wake, ananiambia, je, ninaweza nikamuonesha mahali ambapo wanafanya tatuaje? Maanake ambapo wanachanja, mara wanachanja unachama dessin machoro machoro, naweza nikasema vile. Sasa alikuwa anapenda bamfanye tatuaje hapa, maana yeye akishatia tilo haizo yake kubakia. Ndio anapenda abamutitu kitu moya yenye itabakia siku zote. Nikamwambia unajua kama ile kitu ni mpaka mwisho. Tuko tunaona wazee na wanafika kiasi cha kukufa walitiaka ile haitokaki. Nikamwambia dada, mimi naweza nikakushauri usitie ile. Unapendeza jinsi ulivyo. Mungu atusaidie sana. Ule dada akanisikia akasema, dada unanishauri sitaenda tena. Aliniambia iko Mkristo. Hayo yote yakakuwa yananionyesha, yananikumbusha. Sasa nikaanza na vitu vya mingi na picha mbalimbali ambazo nilipitiaka ndani na vyenye nilionaka. Bile yote nikakuwa naona kwa kweli vitu vingi havimtukuze Mungu. Na ndio maana wamoja wanaweza kusema hiyo ni dhambi. Kuna saa ni namna ya kuisema ndio iko nguvu, na namna ya kuisikia ndio iko nguvu. Lakini vitu ambavyo vinazunguluka, kitendo kusema kupendeza, sababu imetawala watu sana, inakuwa sa idolatry, inakuwa kuabudu sanamu. Na ile inamchukiza Mungu, maana ni machafuko. Mungu anachukia kuabudu sanamu, anachukia kuwa na mwingine Mungu. Miungu ni abomination, ni machukizo mbele za Mungu. Mungu atusaidie sana. Shida ni kwamba wengi wanaifanya lakini hawajui. Wengi wanaifanya lakini hawaelewi. Wengi wanaifanya wanaona ni kawaida. Mungu wetu atusaidie, aturehemu.
Jamani, nilitumika katika hospitali moja. Nilikuwa mahali ambapo wanafanya batu wanafanya maoperation wa kupasuliwa, na humo niliona vitu vingi. Sikukuwa najua kama siku ya leo ninaweza nikasema kuhusu kupendeza. Mungu atusaidie sana. Nikaona vitu vingi sana. Wamama zaidi walikuwa wanakuya juu ya operation na esthétique, juu ya kupendeza. Watu wanafanya masacrifice, watu wanajitoa, wanaweza wakatoa mali mingi sana kusudi wapendeze nje ionekane. Wengi wamoja walikuwa wanakuja kufanya, wanasema gastroplasty, sema estomac anoni iko mnene, anakia bana kata kidogo, haiko juu ya shida ya afya, hapana, iko mzima, lakini yeye anaona iko mnene, anakia banakata kisha bana ishona tena estomac inakuwa kidogo, kusudi asema sikuwe nakula mingi, na pale anapunguka. Juu mode siku hizi kabisa ni bengi wanapenda wadada wembamba, wa mama wengi wanapenda wao wembamba. Mungu atusaidie sana. Kwa kweli wembamba ni mzuri juu kwa afya, lakini unaifanya juu upendeze, na unafanya vitu vingi sana, unajitoa hata karibu kufa kusudi tu upendeze. Mungu atusaidie sana. Tamaa ya macho. Wengi wanakiwa wanafanya abdominoplasty. Kuko watu walikuwa na tumbu, unaona iko na tumbu kabambi, mama iko na tumbu kama alizaa mara ngapi, tumbu inakuwa pale. Anakuwa wanafanya operation banakata. Nilikuwa naona nafasi makilo ya mafuta ya nyama balikata, balikata, balikata hapa, balikata hapa, kisha banaunganisha mwili. Oh, ndugu yangu, ukiona vitu ambavyo viko vinapitikana katika ulimwengu, hauwezi ukatamani. Hauwezi ukatamani, unaweza ukatosheka na jinsi ulivyo. Unaweza ukamtukuza Mungu kwa kuumba jinsi ya kupendeza. Unaweza ukatosheka. Unaweza ukatoa tamaa, ndugu yangu. Ukijua unaona mtu munjia unasema yule anapendeza, unajua vingapi amepitia, vingapi amefanya. Tamaa ya macho juu ya kupendeza tunamkosea Mungu. Juu ya kupendeza hatumtukuze Mungu. Unaona wengine walikuwa wanakuja kwa hospitali aseme wanakia fanya augmentation mammaire, asi kifua iko kidogo, banapenda baiongeze kwa kabambi na banabaongeza banabatia mavitu mule kifua. Unaona mtu anatoka iko na kifua ya kabambi, unawaza kuna sasa ni kifua yake ya kuzaliwa, kumbe ni kifua ya artificiel yenye balitia mavitu. Mungu atusaidie sana. Na wengi wanakamata mavitu kama sijui mavitu vitu banatia mu maziwa. Unaona fia anatembea na kifua ya hivi na batu wanaangalia, wanasema ule dada kweli. Oh Mungu wangu we. Mungu atusaidie kusudi tupendeze. Tunaongeza mavitu ndani ya kifua na wengine wanafanya operation. Mbele niendeleshe, kuko mama moya ambaye amezeeka sasa. Ninashughulika ninamshughulikia mara. Alitiaka vile. Alitiaka bitu, alifanyaka operation juu kifua yake ikwe kabambi. Nikamuuliza kwa nini ulifanya hivyo, sababu alikuwa na kifua ya kidogo. Ukigusa utasikia lijiwe. Kumbe banatiaka mabitu bitu mimali maproduit ya mingi mingi banatia mwili ya mtu kusudi tu apendeze. Ndugu yangu, unafanya nini? Sacrifice gani unafanya kusudi upendeze Mungu? Kusudi upendeze aliyekuumba, kusudi upendeze mahali ambapo utakuwa uzima wa milele. Unafanya nini? Wala unatamani tu mambo ya ulimwengu ambayo inapita. Mungu atusaidie sana. Bali banakia ya ventre plat, donc tumbu isivimbe isikwe kabambi juu ya kupendeza, banakia banafanya maoperation. Ndio unaweza ukafanya sport, unaweza ukafanya vingine vitu viviko naturel na kwa ajili ya utukufu wa Mungu unaweza ukavifanya, lakini tosheka na jinsi ulivyo, ndugu yangu. Kuko wengine walikuwa wanakuya wanafanya, nilisema augmentation mammaire kifua, na wengine wanafanya diminution, Banapunguza kifua ikuwe kidogo, sababu anasema iko kabambi sana. Bama nilisikia habari zao juu ya habari ya afya, kama kifua iko kabambi sana mgongo inakuwa na baluma, ndio banakia banafanya operation ile nilionaka. Kuko banakia banafanya lifting. Banasema lifting alikuwa munene sana, sasa alipunguka, mwili iko na tepeta tepeta, anaenda banamfanya maoperation, banakokota mwili, unaona mwili yote banaikokota kama ni sura kama ni nini, banakokota kokota kusudi ikwe isi tepete tepete. Sasa vile naweza kusema isi voilà, ikwe nguvu nguvu. Batu banafanya masacrifice, batu wanajitoa ya namna ya ajabu juu ya kupendeza, juu ya mwili, juu ya tamaa ya mwili, baonekane kwa macho. Benki utaona mwingine ni lipua, alikia balikuwa nakia banabadilisha lipua, naona lipua yake iko mpe iko sijui na namna gani, anakia anabadilisha lipua, banabadilisha vitu vingi. Sasa wamama wengi, wadada wengi wanaona watu wanaangalia kama ni ku internet, wanaangalia ku television, wanaona ule, wanaanza kutamani. Haujui vingapi amepitia. Hamjui kama kuna nguvu za giza zinaweza zikatembea katika ulimwengu na zinatuletea mambo ya ajabu. Mungu atusaidie sana. Mnaona mameshi zinatoka, mnakimbia. Utaingia hata mkanisa fulani, utakutana karibuni wa dada wote, wa mama wote, hakuna mwenye yuko na kichwa yake ya asili. Bote mpaka kutiatia, kutiatia, kutiatia. Mungu akusaidie. Na mimi nilikuwaka hivyo. Sikuhukumu ndugu yangu. Sikuhukumu, lakini ninakwambia sababu ni mambo ambayo yanamsikitisha Mungu. Tunavuka mipaka. Hatumtukuze katika mili yetu. Wengi hawamtukuze katika mili yao. Mungu atusaidie sana. Sasa nilikiaona kupendeza kwa macho ile tu ndio kizuri ya mode, ya apparence, lakini mabaya ni mengi zaidi. Sasa vile nilisema tamaa, kiburi. Kiburi, kiburi maana unaanza jiona wewe ndio kabisa, wewe ndio kila siku jiangalia mkioo unaona hakuna mwenye anakushinda, hakuna hivi na hivi, unaanza kujiinua. Na ile kiburi, Mungu anawashusha wenye kiburi. Mungu atusaidie sana. Tamaa, unaanza kutamani hata una franga. Utaona badada hata hana franga hatumiki, lakini anaanza kutamani kusudi naye apate, kusudi naye ageuze kichwa, kusudi ageuze sura, sababu ya tamaa. Na envie banasema katika kitabu cha Wagalatia, tutakaye isoma pale kwa mwisho. Wagalatia sura ya 5 kusoma 19 mpaka 23. Ukisoma Wagalatia utaona envie, wanaotamani sehemu yao ni katika tanuru la moto. Kupendeza yo peke ni sawa, lakini venye viko ndani nyuma venye vinaizunguka ni vya ajabu sana. Muko uvivu. Uvivu, wengi ni wavivu, ndio maana ni nywele zao hawazitengenezi. Wako wanashindwa kutengeneza nywele sababu wanasema kwa kweli nywele zetu sisi wa Kiafrika wa mama ni nguvu sana mara kuchanua. Lakini nakwambia mama yangu, ukiongozwa na Roho Mtakatifu atakutia nguvu ya kusukula kichwa chako, ya kuchanua nywele zako na utapendeza. Mungu atusaidie sana. Kuko ingine umaskini, wengi wanaingia katika umaskini sababu ya kupenda kupendeza, wanatoa pesa hata nyingi zaidi kusudi ya mwili, wanasahau hata kushughulikia watoto wao na wanaingia katika hali ya umaskini katika nyumba. Kutokutosheka, yote iko ndani. Hautosheke na jinsi ulivyo, hautosheke na vyenye uko navyo. Bili vyote ni makosa mbele ya Mungu. Ndio vitu vinatuma watu wanasema banapenda kupendeza. Niko ningali nitaendelesha kuhusu manguo, kuhusu mavazi. Maki vitu viko bingi tena bingi bingi sana, omwe uishi gisi huko gisi Mungu alikuumba kuliko kuishi na ile mambo yengine ya mingi mingi ya kuongeza. Mungu atusaidie sana. Hilo ni shauri mimi naweza kukuambia kusudi umpendeze Mungu wako kwa kweli, kwa kweli, kwa kweli. Jina la Bwana libarikiwe. Usisirike, tuendelee tu kuzungumuza, tuendelee kuonyana na kuhimizana ndugu yangu. Mungu atusaidie sana.